Hii ni Mtoro TV.
Ndugu zangu, niwashukuru binafsi kwanza waandishi wa habari, waandishi wa masuala ya kidini, ya kiraia na mambo mengine. Nimekuteni hapa kuzungumzia sakata moja ambalo sakata hili linakwenda kufanyika na baadhi ya viongozi wa kiimani na viongozi wa kisiasa. Kubwa zaidi kuzungumzia mkutano unaofanyika kesho siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mkutano huu unaendeshwa na viongozi wa dini za Kikristo na wanasiasa. Lakini kwa nini nauzungumza mkutano huu? Na lengo kubwa lilosema ni kwenda kuzungumzia mkataba wa bandari na DP World, ambao mambo haya yameshazungumzwa sana, yamezungumzwa na viongozi wa serikali, yamezungumzwa na wizara inayosimamia mambo haya ikiwemo Profesa Makame Mbarawa. Ametoa ufafanuzi vizuri sana. Kila mtu mwenye akili anaona kwamba hapa anaposema Profesa Makame Mbarawa yuko sahihi. Lakini kitu ambacho nataka nikizungumzie ambacho kinanitia wasiwasi, mwanzo sikutaka kulizungumza ili, kwa kweli inabidi nilizungumze tu. Hapa inaonekana kuna chuki za kidini zinatengenezwa, na nataka Watanzania wawe makini sana. Na kwa wale wanajifanya wao wamekwenda shule hawataki kukosolewa, wajipime kwamba kama wao wanaweza kuikosoa serikali kwa maneno mabaya, matusi, yenye dharau, yenye kashfa, kwa nini wao wasikosolewe? Inafikia mtu anasimama anamtusi rais, anamtusi waziri mkuu. Mimi nimelelewa na wazazi wawili, naona hata aibu na kichefuchefu kuzungumza matusi aliyotukanwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotukanwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona aibu kwa sababu kama nitayazungumza hapa itaonekana mimi na support kupromoti matusi na kashfa walizotukanwa viongozi wetu wa kitaifa kwa sababu tu ya mkataba. Lakini inaonekana mkataba ni kama mwamvuli, kuna kitu kiko nyuma hapa kinatengenezwa. Na kubwa zaidi kinachonishangaza, maaskofu karibuni watano, na wataja kwa majina kama walivyojiweka wao kwenye posters. Alafu niwaulize maaskofu wao wanatafuta nini kwenye siasa? Askofu ni kiongozi wa kiroho, unayo sehemu ya kusemea kanisani au kwenye makongamano ya kidini. Sasa leo askofu unafuatana na mwanasiasa, ina maana unawalazimisha waumini wako wote kanisani kwako, kwenye jimbo lako, wote wakubaliane na wewe unavyotaka. Haya sasa tulizane na mashehe na wao wafunge vilemba na ndevu, watoke na wao waende jangwani wakabomoe serikali au wasapoti CCM au waisapoti CUF au waisapoti ACT, itakuwa ni nchi jamani? Sasa haiwezekani kuona maaskofu wao ndio wametega masikio, utafikiri swala hili ni mkataba baina ya kanisa na serikali. Viongozi wa kidini wanazo sehemu za kusemea. Kazi ya wanasiasa, mimi upande wa Chadema siwezi nikawasema sana kwa sababu Chadema wao ni wanasiasa na ni chama cha siasa. Kazi yake ni kutengeneza matukio ili watengeneze propaganda, wakubalike, washike na wao dola. Lakini tunachowalaumu Chadema, viongozi wao wakiwemo kina Tundu Lissu na watu wengine, lugha wanaoitumia sio lugha, mimi siamini kama ile ni lugha kumwataki rais wa muungano, kumwataki waziri mkuu, na kule Mbeya wanasheria wale. Na bali linalonitia wasiwasi kule Mbeya kuna kaka yangu mmoja mwanasheria yule kaishtaki serikali. Sasa kama kweli mmeshtaki serikali, mnaenda kufanya mkutano wa nini pale Temeke? Jambo tayari liko mahakamani, bado mnaliendeleza la nini? Mngekaa kimya wote, tukae kimya, tusubiri matamshi au judgment ya mahakama itasema nini dhidi ya tukio hili. Kwa maana nzima, mnapokwenda pale Temeke, mnakwenda kuitengenezea mahakama maneno ili itakapotoa judgment yake ya haki ionekane mahakama imewaonea. Napenda niwataje maaskofu alafu waniambie pale, je, kuna msalaba? Pale kuna Yesu? Naomba mnisamehe sana Wakristo kwa kusema maneno haya. Mimi sina ugomvi na Ukristo wala Wakristo, Lakini nawashangaa hawa maaskofu hawakuwa wasemaji na wao wa kuisuti serikali. Na kama askofu anataka siasa, avue msalaba, avue tai, avue joho, aingie kwenye siasa, ili na wale waumini wake wanaomheshimu kutokana na uaskofu wake, uchungaji wake, upadri wake, waweze kumjibu kama mwanasiasa. Msiwafunge midomo watu kwa kutumia uaskofu ili watu wasiseme. Askofu Emmanuel Mwamakula, kaka yangu wa Mbeya huyu Emmanuel Mwamakula na yeye atakuwa kwenye huo mkutano. Aya, Mwamakula, wewe askofu, pale kuna nini unachoenda kuhubiri? Mtu askofu wa pili ni Dr. Charles Kitima, huyu ni padri. Huyu Dr. Kitima ni padri wa Roman Catholic na ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Ni mtu mkubwa sana, ni mtu mwenye heshima ndani ya nchi na nje ya nchi, na anatoka Roman Catholic TEC. Sasa labda nizungumzie Katoliki. Ni kanisa kubwa ambalo mimi naliheshimu binafsi. Baba yangu amekufa kwenye Katoliki na amezikwa na Roman Catholic na ibada imeongozwa na paroko, na mimi nilikuwa sikuwa nazikwa baba yangu. Kwa ni kanisa ambalo naliheshimu sana na liko nchi nzima, dunia nzima, lina wasomi wa kutosha. Sasa na huyu anayekwenda kwenye mkutano upadri, yeye ni msomi, ni dokta, ina maana ana PhD, ni mtu mwenye upeo mkubwa wa uelewa. Sasa naingia wasiwasi kama padri unaitoka Baraza la Maaskofu TEC, utuambie pale unakwenda kwa ajili ya Ukristo wako au unakwenda kama Mtanzania? Na kama Mtanzania, kwa nini usikae pembeni ukawaacha wale wanaostahili kusema haya wakasema? Hivi kwa mfano tu muone mtu anaingilia Ukatoliki, anaenda kujadili Ukatoliki, padri utakaa kimya? Kwa sababu utamwambia wewe ukusome haya masuala ya Ukatoliki, tuachie sisi wenye Ukatoliki wetu tuseme. Sasa vipi padri mkubwa kama huyu, katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, unakwenda kusimama kwenye mkutano, pembeni yuko mwanasiasa, kushoto yuko Tundu Lissu mwanasiasa, mbele yuko katibu wa Chadema John Mnyika, alafu unatuambia unakwenda kuizungumza mambo ya mkataba. Huo mkataba unahusiana nini na uaskofu? Tunakwenda askofu watatu atakaye kuwepo ni William Mwamalanga. William Mwamalanga namfahamu vizuri sana. Na askofu watatu wa nne atakaye kuwepo Machuma Kadutu, huyo anajiita mwana mapinduzi na yeye ni askofu. Na mtu wa tano atakaye kuwepo ni Askofu Benson Bagonza. Bagonza aliwahi kuzuiliwa pasipoti yake wakati ule kama sikosei wa John Pombe Magufuli. Bagonza hakusema kitu, alikuwa chini ya uangalizi, alikiona cha moto wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli. Sasa Bagonza, unataka na mama akufanyie kama alivyofanya Magufuli? Huyu mama ni rais mstaarabu, ni rais anayehitaji watu waseme. Tundu Lissu, wewe ulivyovunjwa miguu na kiuno na marisasi, aliyekupiga haijulikani, ulivyopelekwa Nairobi, nani aliyekuja kukusalimia na kukupa pole na kukufariji? Ni Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais. Alipopata urais, alipokuja Belgium, si alikuita wewe akakupa ruksa ya kurudi nyumbani? Wewe si ulikuwa mkimbizi na umeondoka nchini chini ya uangalizi wa balozi, ndio amekuescort mpaka airport. Leo mama kafungua milango na mipaka yote, watu wajimwage. Mama anaonekana mbaya. Sasa ndugu zanguni, elementi za udini za namna hii kama zitaingia nchi hii itakuwa ni shida. Haingia akilini kama kwa sasa hivi na Waislamu wavae vilemba, wavae na kanzu na majoho ya kidini, na wao waende uwanja mwingine wa wazi, open space, wawaite Waislamu wote, kazi yao na wao ni kuitetea CCM au kuibomoa CCM. Hivi nchi ndugu zanguni itakwenda? Naomba kwanza hilo tujibizane. Je, nchi itakwenda? La pili na la tatu, hivi mnafikiri ule uwanja wa wazi waliopewa watu ingekuwa wameomba mashehe wanakwenda kuzungumzia masuala haya haya ya DP, hivi kweli mngewapa kibali?
Kama ndugu yangu Mbogo alinyimwa kibali pale cha kuzungumza Uislamu wake tu, Mbogo alifungiwa kibali, kafanya siku ya kwanza, ya pili akaambiwa shika adabu yako, hatutaki mkutano hapa. Sasa vipi muwape watu hawa tena wanakwenda kumzalilisha rais, kuzalilisha taasisi ya urais, kuzalilisha nchi hii, kufanya maneno ya hovyo ambayo hayana maana, na kesi hii iko mahakamani. Kwa hiyo sisi kama wazalendo wa Tanzania, na mimi kama Sheikh Mwaipopo, na mimi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu na ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania BAHAKITA, nazungumza kwa mapana kabisa. Tendo hili tunalaani, na ninaomba niwaambie Waislamu wote wapenda amani wenye akili timamu, wallahi billahi tallahi, msishiriki kwenye mkutano huo. Acheni kabisa. Chukueni wanasiasa chama kama cha ACT chini ya Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Hiki chama kina nusu ya serikali Zanzibar. Kama kutaka kudakia mambo ya hovyo hawa wangedaka, lakini niwashukuru sana ACT na Zitto Zuberi Kabwe. Hawa ndio wanasiasa, hawana tabia ya kudandia mambo kwa mbele, wana akili. Zitto una akili sana, na hivi ndio vyama vya siasa vitakavyofika mbali, sio vyama vinavyoendeshwa kwa chuki, kwa kuvizia matukio. Hivi sasa mimi Muislamu kwa akili ya kawaida, unataka kuniambia nikaichagua Chadema? Nikichagua Chadema afu mimi Muislamu nitaweka wapi mguu wangu? Ndio ukweli. Sasa nitaichaguaje mimi Chadema? Kwa sababu inatembea na padri, inatembea na askofu. Alafu mimi uniambie niwachague, ina maana kuchagueni nyinyi mimi mkajenge kanisa? Kwa siwezi kufanya vitu vya kipuzi vya ambavyo havina maadili kama hivyo. Tunaendelea. Kule Mbeya kuna mtu anaitwa Mbarikiwa. Huyu Mbarikiwa anaonekana ni mtu mwenye matatizo na yeye. Huyu mgogoro naye kaudaka. Mbarikiwa amekuwa akisema maneno ya hovyo, anamlaumu RCO kwa kumkamata. Lakini mimi nampongeza RCO, Regional Security Officer wa polisi mkoa wa Mbeya kwa kumkamata Mbarikiwa. Tena umekuta serikali ya Samia ni serikali ya kungwana. Kwa maneno uliyosema Mbarikiwa, sasa ungekuwa korokoroni na usingepewa dhamana, ungepewa kesi kubwa sana. Nimekusikia kwa masikio yangu nasema mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ameua mtoto wako. Lakini serikali inakuvumilia tu kwamba inakuheshimu kwamba huyu inawezekana alikuwa amelewa au alikuwa amechanganyikiwa, ni kiongozi wa kidini. Usifikiri serikali haikuoni unayosema Mbarikiwa wewe. Hata Wakristo wenzako wanakulaumu sana, wanakuona ni mtu wa ajabu. Leo huyu unambomoa Mrisho Jakaya Kikwete, yeye akamatwe, simu yake ikamatwe. Hivyo kwa akili yako Kikwete utamkamata kwa lipi? Kikwete nchini comrade, Kikwete nchini ndo kabaki baba wa taifa. Kikwete ndio mzee wa nchi, ndio mshauri. Kikwete ni mtu katika watu, ana historia duniani na Tanzania. Kuna watu kiwataja nchi hii inabidi wataje kwa adabu kubwa sana na umshukuru Mungu, uwataje kwa unyenyekevu. Unapowataja watu hao uwe na nidhamu na adabu. Tunaendelea kuhusu mzee wetu anayeitwa Willibrod Peter mwana wa Slaa au Silaha. Huyu naye ni padri mstaafu, padri mfukuzwa au ni padri aliyeshindwa upadri. Nimzungumze kidogo. Ndugu zangu wa Tanzania, nyote ni mashahidi. Kwanza kumsikiliza Slaa ni kupoteza muda na kupoteza wakati, na unaonekana kichwa chako sio timamu. Mtu mwenye akili timamu, Padri Willibrod Slaa, siwezi kumsikiliza hata dakika moja. Slaa huyu huyu kipindi cha uchaguzi, wakati anaondoka Jakaya Kikwete anakuja Pombe John Magufuli akiwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi cha bado kama wiki mbili tuanze kampeni, Slaa alijitoa Ukawa akasema yeye anajivua kwenye siasa, hastahili siasa yeyote, atabaki kuwa mtu safi. Maneno aliyasema ndugu yetu, aliyazungumza. Angalieni watu walivyokuwa wanafiki. Slaa huyu baada ya kujitoa Chadema akaja akapewa ubalozi na rais aliyechaguliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyechaguliwa na Chama cha Mapinduzi cha CCM. Ina maana alikubali kuwa CCM na serikali yake ni chama safi, hakina makandokando, anakwenda kukiwakilisha Ulaya. Akaenda nje, amekuwa balozi.
Muda wako ulipokwisha amerudi. Leo Slaa tena unaisema serikali hiyo iliyokupa ubalozi. Hivi kweli kwa mtu mwenye akili atakuona wewe unauelewa? Samahani kwa kutumia lugha hii, sikutukani, lakini nazungumzia kiukweli. Wewe ni dokta, unadhalilisha PhD yako. Mwanzo ulisema nini, sasa unasema nini? Kwa inaonekana Slaa unatetea ni maslahi yako tu. Hata leo wakikuita CCM, serikali ikikuita, ukapewa mamlaka yoyote, kuwa mkoa, ukapewa kuwa wilaya, ukapewa ubunge au waziri, Slaa bado utaipaka mafuta tena serikali ya CCM. Kwa hiyo mtu kama wewe hufai kusikilizwa. Asubuhi padili, jioni shehe. Asubuhi shetani, jioni malaika. Sasa tuchukue lipi? Mimi nafikiri hapa kuna watu kinachowasumbua ni njaa. Wapuzeni hawa watu. Hii nchi haiongozwi na watu wenye njaa kama kina Willibrod Peter Slaa. Chadema. Hivi Chadema hamwezi mkajitafakari kwa siasa hizi mnazokwenda nazo? Kama sio Mama Samia Suluhu, Chadema mlikuwa mmebaki ulingoni, mlifungwa nyinyi wote, ni wafungwa nyinyi. Mpaka Mbowe ni mfungwa, alifungwa. Wote mlifungwa. Watanzania kwa kuchangieni pesa ili kukutoeni jela, mkatoka jela wakati wa Magufuli. Mbowe, kwa maneno yako mwenyewe unatuambia ulikimbia nchi. Ulikimbia nchi ukaenda Dubai na biashara zako, unasema ulikuwa unataka kufanyia South Africa. Sasa leo mama amerudi kakuachieni ulingo, muendeshe siasa, sio muendeshe matusi. Mnaleta siasa za hovyo. Sasa basi, katika posters iliyoko huko nataka nimzungumze mtu mmoja ambaye naye anajifanya eti Chadema. Mtoto mmoja wa Kiislamu naye kajifanya eti anajiita naye shehe, yuko pale kwenye posters. Si tuna shehe yuko Chadema? Hakuna shehe hata mmoja aliyoko Chadema. Na hapa ndio watu wa Chadema wanaonekana mnapoteza mwelekeo, mnachukua makapi. Huyu kijana alikuwa kafu, na yeye ndio alikuwa anapita misikitini na viwanja vya wazi anaambia Chadema chama cha Wakristo. Ni huyu huyu. Leo hii amekwenda Chadema, ndio nimesema asubuhi shetani, jioni malaika. Ndio watu kama hawa. Nini njaa? Na yeye eti atakuwepo kesho kuzungumzia mkataba wa DP. Hii nchi kwa kweli jamani ina watu wa ajabu kweli, haki ya Mungu. Watanzania amkeni nyinyi. Amkeni Watanzania, mjitambue. Kuna watu wapo hapo kinjaa, wakipewa shilingi mbili tatu mitaani humu, basi wao wanasema lolote tu, hawaangalii hata heshima yao. Huyu kijana alikuwa ni mhubiri, nimehubiri naye kwa magezi akiwa Khidmati Dawati Islamia, akaja amehubiri hubiri mitaani mitaani. Sasa sadaka zimemshinda, sijui kalewa sadaka za Waislamu, kenda Chadema na yeye anajifanya shehe. Kanyoa na tundevu hivi tu, anatangaza na yeye shehe. Shehe si hatuna shehe aliyoko Chadema. Mashehe nchi tunawajua na maimamu tunawajua misikiti yote. Mtolo tunaye shehe wetu pale tunamjua. Kiblateni yupo shekhe tunamjua. Manyema yupo shekhe Jongo tunamjua. Ngazija yuko shekhe tunamjua. Msikiti wa Ibadhi yuko Sheikh Nasolo pale tunamjua. Kitumbini yuko Sharifu pale ni imamu ni shekhe mwanachuoni tunamjua. Na kiongozi wa Waislamu nchini Mufti Zubeir tunamjua. Tunawajua mashehe wote nchi hii, kina Kishki wako huko ni mashehe tunawajua. Shekhe hawezi kuwa Chadema wala hawezi kuingia kwenye siasa za ovyo kama hizi. Usidhalilishe brandi ya mashehe. Wewe nenda kwa njia zako huko. Sasa ninachosema ni nini kama Mwaipopo, sisi kama Waislamu, na mimi ni Muislamu ni mhubiri, swala hili lisiingizwe udini. Na hapa naona kama kuna element za udini. Maaskofu nataka mnieleze, mnijibu, msilete jaziba. Huwa mkiambiwa mnasema hakusoma, na mniambie mmesoma wapi nyinyi? Mlikosoma nyinyi ambako hatukusoma sisi, mtueleze. Kama mmefundishwa na malaika sawa, tutakaa kimya. Lakini kama ni vyuo hivi hivi, shule hizi na sisi tumesoma hizo mlizosoma na vyuo hivyo hivyo, mniambie, je, pale nyinyi mnakwenda kama kina nani? Unakwenda kama askofu, unamwakilisha nani? Na umetumwa na nani? Kwa nini usizungumze kanisani kwako? Kwa hiyo inaonekana kumbe hawa kina Tundu Lissu wanaomtukana rais, nyinyi ndio mmewatuma. Lakini bado kanisa linashindwa kuwa na fadhila nchi hii. Baina ya Waislamu na Wakristo waliofaidika na bandari ya Dar es Salaam ni Wakristo, wanaofaidika na kodi ya Watanzania nchi ni Wakristo.
Ushahidi upo wa kutosha. Wakati ule Lowassa akiwa waziri aliingia agreement na makanisa ya kuwa anawapatia pesa kila mwaka. Utafikiri wanafanya kazi ya Watanzania, kumbe wanafanya kazi ya kiimani. Pale Bugando, kwa wale wanaojua Mwanza, Bugando kama mnaijua, kuna chuo kikuu cha Wakristo wa Katoliki, kuna hospitali ya Wakatoliki, lakini serikali imepeleka madaktari wake pale, ambao madaktari wamesomeshwa kwa kodi yangu na kodi ya Watanzania, na wanapewa ruzuku kodi ya Watanzania. KCMC pale wa Lutheran hali kadhalika kuna chuo na wamepeleka madaktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kodi zetu, wamesomeshwa na kila siku ndio wanaoingiza magari hapo. Serikali imewapa kitu kinaitwa exemption, msamaha kwa taasisi za dini, hawalipi makodi. Ndio maana mnaona wanatamba na magari makubwa, hawanunui, wanaingiza free of charge, hawalipi. Kwa hiyo inawezekana wanajua sasa huyu Mwarabu akija kila mmoja atalipa. Ujanja ujanja umekwisha, kwa sababu Mwarabu hafaidiki na hilo gari la kanisa. Waislamu tumeingiza nini maskini ya Mungu? Labda kuingiza tende tu basi, tena Ramadhani mpaka Ramadhani. Tumeingiza nini? Na haya maneno yasema kwa upana, tusitishane. Hii nchi kila mmoja anasema, madam tusitukane, na mjue kwamba unapoishia uhuru wenu na mimi wangu naanzia hapo. Tunaendelea mabwana? Kanisa lilivyofaidika nchi hii. Limefaidika mno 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 mno. Sasa kama kanisa limefaidika, mababa askofu, waziri mkuu ameshatoa ufafanuzi, na kama kuna kasoro katika haya mambo, pelekeni, kanendeni mkamuone rais, mmwelekeze, mmweleze kiubinadamu, Mheshimiwa Rais, tumefanya uchunguzi, tumeona kipengele hiki na hiki na hiki, tukibadilishe. Rais ni binadamu, sio malaika, atakupeni nafasi ya kusikiliza. Muiache na serikali ifanye mambo ya msingi yatakayotuletea sisi maendeleo na tija. Na mimi nataka niwaambie, hata kama ni ufisadi mnaosema, wallahi billahi, na kwepeni Watanzania wenzangu, hakuna kiongozi anaweza kaiba wizi wa kijinga kama wanaosema hawa ndio hawa wanaojiita maaskofu na hawa wanasheria. Hakuna mtu anaweza kafanya wizi wa kijinga kama huo au ufujaji wa mali ya Watanzania kama hiyo. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Na mikataba, mbona nyuma kumeingiwa mikataba mingi ya hovyo kabisa kwenye madini? Mbona mkusema? Mbona mkusema mikataba yote ya madini imeingiwa ya ovyo? Mbona mkusema? Mkataba mmeona huu wa bandari tu. Ni wazi kwamba mna chuki na Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka sasa nieleze wazi, Waislamu wa nchi nzima, tusikubali upuuzi huu ukaendelea. Anapokuwa kiongozi Muislamu, kuna watu tunaona hawaridhiki. Anapokuwa Mkristo, kuna watu wanaridhika. Labda tuseme haya maneno. Amekuwa Rais John Pombe Magufuli, tumeishi naye vizuri kwa kumheshimu. Amekuwa Rais Benjamin William Mkapa, tumeishi naye vizuri, tumemheshimu. Amekuwa Rais Julius Kambarage Nyerere, ambaye baraza lake la mawaziri aliwahi kuweka paka waziri padri. Namkumbuka padri aliwahi kuwa waziri wa elimu Tanzania, Nyerere alimweka. Lakini Waislamu wala maskini ya Mungu, wao wakaona ni basi mwacha, amempa waziri, itafika muda wake ataondoka. Sisi Waislamu hajawahi kuwa waziri hata siku moja, shekhe, hata imamu, hata mtu mwenye elimu ya dini tu, mwalimu wa madrasa hajawahi kuwa waziri. Sisi hatuhitaji tupendelewe, tunahitaji haki itendeke, haki itendeke basi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wapenda amani na wenye maarifa, na hili si kwa Wakristo wote, ni baadhi tu wa Wakristo. Lazima tuseme ukweli, sio kila Mkristo anaweza kaona haya wanayofanya maaskofu ni sawa, ila kuna baadhi ya watu wanakaa kimya kwa kuheshimu tu wa maaskofu. Na hata angekuwa shehe anafanya haya, mimi ningesema tu, mimi ningesema hadharani. Sasa natoa maazimio. Maazimio, azimio la kwanza. Azimio la kwanza, wahubiri wote wa dini ya Kiislamu nikiwemo na mimi Mwaipopo na baadhi ya mashehe, tunaandaa mkutano mkubwa sana na sisi mkubwa sana utakaokuwa na majumuisho na matukio yote na kumwombea rais dua na nchi na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutawaombea dua. Azimio la pili, Muislamu yoyote atakayekwenda kesho kusimama kwenye mikrofoni pale Temeke na kuzungumza maneno ya uongo, wallahi billahi, tutamlalia itikafu na kumsomea kunuti ili apambane na nguvu za Mungu. Uwezo tunao, msahafu tunayo na Qur'an tunayo. Sasa wewe mwenye njaa unayekaa sijui kigilagila huko uliyekwenda pale, usubiri tu, utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Usicheze na Uislamu na Waislamu. Huwezi kutoa nafasi watu wanafanya usaliti wa wazi kwa rais wako, kwa nchi yako, kwa serikali yako, alafu watu wao waunge mkono. Azimio la tatu ni kuhakikisha tutapita nchi nzima, msikiti kwa msikiti, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kuhakikisha watu wote nchi nzima, na hapo kwa dini ya Mungu, wanarudisha kadi za Chadema mchana kweupe. Watu wote nahakikisha Chadema wanatoka. La nne, nitaendelea kumtaka naibu katibu mkuu wa Chadema, nani yule mwalimu yule aliwahi kuwa mwandishi wa habari ambaye yeye ni Mzanzibari, Mwalimu, namuomba mara moja ajitoe kwenye hiki chama kwa sababu hakina maslahi na nchi yake, hakina maslahi na dini yake, hakina maslahi hata na rais wake ambaye ni Mzanzibari, anasulubishwa. Na we mwalimu unakubali kumsulubisha mama yako, dada yako, ndugu yako katika imani, ndugu yako katika uzalendo. Inakanyagwa Zanzibar na Wazanzibari, na we mwalimu umo unachangia kuikanyaga. Na kuomba watu, tunakupenda mwalimu, ni kijana msomi mwenye uwezo, mwenye nguvu. Vyama viko vingi vya kuunga mkono, chama chochote ukienda mwalimu unapata madaraka na utaongoza watu vizuri. Ondoka Chadema. Na Wazanzibari wote na wataka wote, tunataka tuiadhibu Chadema, nataka tuiadhibu Chadema. Na Wazanzibari wote, rudisheni kadi za Chadema, mlioko bara na visiwani na mlioko nje ya nchi, na Watanzania bara wote mnaonisikiliza hapa, ndio nasema rudisheni kazi za Chadema. Na kazi ya kukusanya kadi za Chadema nitaifanya mimi Mwaipopo, bara na visiwani. Na nyuma nina watu wa kutosha, na wahubiri wa kutosha, na mashehe wa kutosha, na wasomi wa dini wa kutosha, kwa sababu tumeona chama hiki tulikiheshimu sana, tukafikiri ni chama kinachokusudia kuleta umoja wa kitaifa, kutetea maslahi ya nchi. Kumbe tumeona hakina dhamira hiyo. Dhamira yake ni kuwapiga pande Waislamu, kuwachonganisha na vyombo vya dini, kuwafanya maaskofu ndio wawe mbele, Waislamu wawe nyuma. Hata aibu hamuoni kwa hili? Hivi kweli kwa akili ya kawaida tu DP ndio iliyofanya mapadri, maaskofu, wachungaji muhangaike kuandaa mikutano ya nje? Kuna nini ndani yake hapa? Napenda niishie hapo na nitoe tamko hilo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Natoa nasaha hizo. Sasa nakusubirini kesho mkijibu na mjibu hizi hoja maaskofu, mmeenda pale kufanya nini? Na ndio maana nimetoa leo. Na haya ni manyunyu bado mvua. Haya ni manyunyu bado mvua. Na wale Wakristo wote wapenda amani, naamini mpo, madhehebu yote mpo, ambao mnaungana na sisi kimwili, mnaungana na sisi kivitendo na kiuzalendo. Wakristo hawa tutakuwa nao. Wamekuwa wakinipigia simu wachungaji wengi, maaskofu wengi, na nimewaambia tulieni, katika kongamano tutakaloliandaa mtakuja mtasema, alafu mwafundishe hawa. Inaonekana theolojia zao ni shida, wao wanadili na mtu badala ya kudili na kitu. Kama huyu mtoto wa Mbeya huyu anajiita Mbarikiwa, wewe unakwenda kumjadili Jakaya hivi? Bila Jakaya kukupa uhuru wakati ule wewe ungekuwa mchungaji? Sababu ameibuka wakati wa Kikwete. Mimi nakujua vizuri sana Mbarikiwa, na kama sio Samia Suluhu wewe ungesema haya maneno wakati wa Magufuli? Ungemzungumza mkurugenzi wa usalama wa taifa, siku nyingi ungekuwa umekwenda Segerea. Ungemzungumza huyu Alasio, siku nyingi ungekuwa Segerea.
Na meno ya sebleni yote huna. Lakini watu waungwana, Samia muungwana ni rais. Samia anaendesha nchi kwa kumwogopa Mungu. Ndio maana mnaona anatoa freedom ya watu waseme. Rais Samia, tuko nyuma yako. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Filipo Mpango, makamu wa rais, tuko nyuma, wala msitishwe. Ni sawa na kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Si maji tutakunywa na tutakoga kwenye hilo bwawa. We mwache chura apige kelele tu. Kwa hiyo sisi hatuziwiwi. Nakushukuru sana waandishi. Kama kuna mtu ana swali, nakaribisha maswali mawili. Kama kuna swali, maswali mawili tu.
Hii ni Mtoro TV.